Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah, amma ba'd. Tulisoma hisa mbili zilizopita au hisa moja mbili, tulisoma takriban adabu nne za talibul ilmi. Adabu ya kwanza husnun niyya. Adabu ya kwanza husnun niyya. Mwanafunzi anatakiwa awe na nia nzuri, ambapo aangalie na kuangalia uso wa Allah anapotafuta ilmu. Anapotafuta ilmu aangalie uso wa Allah subhanahu wa ta'ala, awe na ikhlas katika jambo hili na ibada hii ya kutafuta ilmu. Adabu ya pili, an yutahhira qalbahu aywa min kulli amradhi alqalb, ghishin, ghillin, hasadin, su'i aqida, su'i khuluq. Asafishe moyo wake na vitu hivyo. Ni adabu ya pili katika adabu za talibi ilmu. Adabu ya tatu, an yubadira shababahu wa awqata umrihi ila at-tahsil, afanye haraka katika ujana wake, katika wakati wa umri wake, afanye haraka kupata ilmu. Fungu kubwa la ilmu alipate wakati wa ujana wake, wakati bado ana nguvu. Fi umfuani shababihi, afanye bidii kutafuta ilmu kabla muda haujapotea. Adabu ya nne, an yaktania min alqut bima tayassara, akinai katika chakula kile kilichosahilika, wa in kana yasiran. Kadhalika wa min allibas ma yasturu mithlahu wa in kana khaliqa. Hii ni adabu ya nne tuliyochukua. Alkhamis, adabu ya tano, an yuqassima awqat. Akhadna hadha wala la? Aywa, aladabu alkhamis kadhalika akhadnah, an yuqassima awqata laylihi wa naharihi wa yaqtanima ma baqiya min umurihi, agawanye nyakati za usiku wake na mchana wake, achukue fursa za iliyobakia katika umri wake, achukue fursa hiyo kwa ajili ya kutafuta ilmu. Alyawm al-adabu sadis, qala min a'zami al-asbab al-mu'ina ala al-ishtighali wal-fahmi wa adam al-mulal aklu al-qadri al-yasiri min al-halal. Adabu ya sita katika sababu kubwa zinazosaidia kushughulika na ilmu na kufahamu na kutosinywa, kutochoka na ilmu, aklul qadri liyasiri min alhalal, ni kula kiasi kidogo cha halali, ni kula kiasi kidogo cha halali ni katika sababu zinazosaidia ufahamu na kutochoka katika masala ya kutafuta ilmu. Aklul qadri liyasiri min alhalal, ni kula kiasi kidogo cha halali. Qala Shafi'i rahimahullah, ma shabi'tu mundhu 16 sana, sijashiba tangu miaka 16. Ma shabi'tu mundhu 16 sana. Alimamu Shafi'i anasema sijashiba tangu miaka 16. Yani anakula kidogo tu kwa ajili ya kutafuta ilmu, anakula kidogo tu cha halali. Qala wa sababu dhalik anna kathrata al-akli jalibatun likathrati shurbi, kwa sababu kula sana kunaleta kunywa sana. Wa kathratuhu jalibatun linnaumi walbalada, na wingi wa hiyo kunywa sana kunaleta usingizi na kunaleta ujinga. Wa kusuru dhihni, na ufupi na upungufu wa akili na uzembe wa akili. Mtu anayekula sana akanywa sana anakuwa mzembe mzembe, akili yake inakuwa haishiki vizuri. Wa futuri alhawasi, na kuchoka hizi hawasi. Hawasi zinachoka, macho, masikio, akili inachoka. Wa kasali aljismi, na uvivu wa mwili. Hayo yote ni madhara ya kula sana. Hadha ma'a ma fihi min alkarahiyati shar'iyya, haya Pamoja na yaliyomo ndani yake katika umakuruhu wa sheria, sheria inachukia jambo hilo. Wataarudhi li khatari al-asqami al-badaniya, na kujisababisha hatari za maradhi ya mwili. Maradhi ya mwili mengi yanatokana na kula sana. Wataarudhi li khatari al-asqami al-badaniya, na kujisababishia hatari za maradhi ya mwili. Kama qila fa inna ad-daa akthara ma tarahu yakunu min at-ta'ami au ash-sharabi. Fa inna ad-daa akthara ma tarahu yakunu min at-ta'ami au ash-sharabi. Maradhi zaidi unayoyaona yanakuwa katika chakula au kinywaji. Maradhi akthara ma tarahu, zaidi unavyoona maradhi yanatokana na kula au sharab au kinywaji. Qala walam yura ahadun min al-awliya wal-a'imma al-ulama yasifu au yusafu bikathrati al-akli wala humida bihi walam yura ahadun, hakuonekana yoyote katika mawalii wal aimma al-ulama na viongozi maulama anasifu au anasifiwa kwa kula sana ha? Wala humida bihi, hakusifiwa mwanachuoni yoyote kwa jambo hilo. Wa inma tuhmadu kathratu al-akli min ad-dawabi, isipokuwa husifiwa wingi wa kula kwa wanyama allati la taqil, wanyama ambao hawana akili. Wanyama ambao hawana akili ndio wanasifiwa kwa wingi wa kula, lakini sio mwanadamu ana akili zake anakula kama anapakia, utafikiri lori la mchanga. Idhan hakuna mwanachuoni yoyote aliyesifiwa au aliyesifu masala hayo ya kula sana. Wa inma tuhmadu kathratu al-akli min ad-dawabi allati la taqil, wanyama wale ambao hawana akili. Bali hiya mursadatun lil'amali, hao ni wenye kuandaliwa kwa ajili ya kazi wanyama wale, punda, ng'ombe, sijui nini. Wadhihnu sahihu ashrafu min tabdidihi wa ta'tilihi bilqadri alhaqiri min ta'amin yaulu amruhu ila ma qad ulim. Asema akili iliyo sahihi ni ashrafu, ni tukufu zaidi kuliko akili hiyo kuiangamiza na kuiharibu kwa kiasi hicho ambacho ni duni katika chakula. Chakula ni kitu duni. Wanasema akili sahihi ni tukufu zaidi kuliko kuimaliza na kuiangamiza akili hiyo na kuiharibu kwa kiasi hicho kilicho duni ambacho ni chakula. Yaulu amruhu ila ma qad ulim, hurejea jambo lake kwenye hayo yaliyojulikana. Chakula hatimaye ni hayo mnayoyajua, mnayajua yale sababu ya chakula, yani hatima ya chakula ni nini? Si kila mtu anajua. Hamjafahamu? Kila mmoja anajua hatima ya chakula, ule mabiriani nini, ule manyama nini, halafu hatima yake nini? Unaona? Naam. Kwa hiyo akili ni tukufu kuliko vitu hivyo vinavyotoka. Qala walau lam yakun min afati kathrati at-ta'ami wash-sharabi illa al-hajatu ila kathrati dukhuli al-khala lakana yanbaghi lil-aqili al-labib an yasuna nafsahu anhu. Lau isingekuwa katika maafa ya kula sana na kunywa sana, lau isingekuwa isipokuwa ile haja kuhitaji kwenda sana chooni, unafahamu? Lau ingekuwa hakuna katika maafa ya kula sana na kunywa sana isipokuwa haja ile ya kwenda sana chooni, lakana yambaghi lilaqili labib, ingekuwa inatakiwa kwa mwenye akili an yasuna nafsahu anhu, ailinde nafsi yake na jambo hilo la kula sana. Waman rama alfalaha fil ilmi wa tahsil albughyati minhu ma'a kathrati alakli wash-shurbi wan-nawmi faqad rama mustahilan fil ada. Anayetaka kufaulu katika ilmu na kutaka ile analolitaka katika elimu, pamoja na kula sana na kunywa sana na kulala, huwa anataka jambo mustahil kikawaida.
Huu unataka jambo mustahil, ule sana na unye sana na ulale sana alafu upate ilmu. Mustahil. Ilmu haipatikani kwa kula sana wala kulala sana bwana, hapana. Anasema faqad rama mustahilan fil ada, wal aula an yakuna aktharu ma ya'khudhu min at-ta'am ma warada fil hadith an an-nabiy sallallahu alaihi wasallam. Aula ni kuwa wingi wa anavyochukua katika chakula ni yaliyokuja katika hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ma mala, qala sallallahu alaihi wasallam, ma mala ibnu adama wi'aan sharran min batnihi, hajajaza mwanadamu chombo kiovu kuliko tumbo lake. Ma mala ibnu adama wi'aan sharran min batnihi, hajajaza mwanadamu chombo kiovu, chombo kilichoshari kuliko tumbo lake. Tumbo lake akilijaza, amejaza chombo kiovu, sababu ni maradhi, kula sana ni maradhi. Bihasbi mri'in luqaimatun yuqimna sulbahu, Mtume anasema zinamtosha mwanadamu tonge chache tu zitakosimamisha mgongo wake, tonge chache tu zitazosimamisha mgongo wake. Fa in kana la mahala, ikiwa hakuna budi, fa thuluthun li ta'amihi wa thuluthun li sharabihi wa thuluthun li nafasihi, theluthi ya chakula chake, theluthi ya kinywaji chake, thuluthi ya pumzi zake. Alhadith rawahu al-Imam Tirmidhi wa sahahu Sheikh Al-Albani rahimahullah. Fa in zada ala dhalik, akizidisha hivyo, faziyadatu israfun kharijun ani sunna, ziada hiyo ni israf, imetoka katika sunna. Waqad qala Allahu ta'ala wakulu washrabu wala tusrifu, kuleni na kunyweni, msifanye israfu. Wakulu washrabu wala tusrifu. Qala ba'd ulama jamaa Allahu bihadhihi alkalimati at-tibba kullahu, Allah amekusanya kwa matamshi haya udaktari wote uko katika aya hii. Wakulu washrabu wala tusrifu. Qala jamaa Allahu bihadhihi alkalimat at-tibba kullahu, Allah amekusanya kwa matamshi haya udaktari wote uko katika hapa, wakulu washrabu wala tusrifu. Sawa, eh? Kwa hiyo jambo la kula tunatakiwa tupunguze kula, wala msione hiki chakula kitatupwa hiki, no, tutieni hivyo, tujazeni tu, maana hiki tukikiacha kitatupwa hiki. Sasa mwajiumiza nyinyi, mwajiumiza sasa, mwajidhuru nyinyi wenyewe. La la la, au chakula hiki kitamu bwana hiki, sishibi. Ushibi vipi bwana? Kwani mpaka ushibe? Asabi, adabu ya saba, an ya'khudha nafsahu bilwara fi jamii sha'nihi, ni kuchukua nafsi yake jambo la wara. Wara ni kujichunga na haramu. Fi jamii sha'nihi, katika mambo yake yote ajichunge na haramu. Wayataharra alhalala fi ta'amihi wa sharabihi wa libasihi wa maskanihi, akusudie halal, mwanafunzi akusudie halal katika chakula chake, kinywaji chake, nguo zake, maskani yake. Wa fi jamii ma yahtaju ilayhi huwa wa iyaluhu, na katika mambo yote anayohitajia yeye na watoto wake. Liyastanira qalbuhu, ili moyo wake upate nuru. Wayasluha liqabuli alilmi wa nurihi wanaf'i bihi, ili moyo ule uwe sawa, usilihi na ufai kukubali ilmu na nuru yake na manufaa ya ilmu hiyo. Wala yaqna'u linafsihi bidhahiri alhilli shar'an mahma amkanahu tawarru'u, asikinaishe nafsi yake kwa dhahiri ya uhalali kisheria. Mahma amkanahu tawarru'u, muda kama anawezekana hiyo tawarru, kujilinda na haramu. Wala mtuljiu haja, wala haja isimlazimishe kwenda katika kufuata haramu. Au yajaala hadhahu aljawaz, au kujalia fungu lake ni jawaz, kwamba kila kitu anasema hadha jaiz, hadha jaiz.
Ndio au yaj'ala hadhahu aljawaz, bal yatlubu ar-rutbata al-aliya, bali atafute ile daraja ya juu. Wayaktadi biman salafa min alulamai salihin, awafuate wale waliotangulia katika maulamaa wema. Fi tawarru'i an kathirin mimma kanu yuftuna bijawazihi, kujilinda na mengi katika yale ambao walikuwa wametoa fatwa ya kujuzu kwake, lakini wanajilinda nayo. Wa ahaqu man iktudiya bihi fi dhalik nabiyuna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, mwenye haki zaidi kufuatwa katika hayo ni mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, haithu lam yakul tamra allati wajadaha fi tariqi khashyata an takuna min as-sadaqa. Mtume hakula tende aliyoipata katika njia kwa kuogopea kuwa ni katika sadaka, maa bu'di kauniha minha, pamoja na kuwa mbali hiyo kuwa tende hiyo ni ya sadaka ni mbali, lakini hivyo hivyo mtume alifanya wara, alitawarra na hakuila tende hiyo. Walianna ahla alilmi yuqtada bihim wa yukhadhu anhum, pia ahlul ilmi maulama wanafuatwa na kuchukuliwa kwao mienendo yao. Fa idha lam yastamilu alwaraa faman yastamiluhu, maulama hawa wasitotumia hiyo wara, nani atatumia wara? Wara ni kujilinda, kujilinda na kila jambo la haramu, kujichunga nalo na kujilinda usiingie katika jambo hilo la haramu. Wayambaghi lahu an yastamila ar-rukhasa fi mawadhi'iha inda alhajati ilayha wa wujudi sababiha, inatakiwa kwa mwanafunzi kutumia ruhusa katika sehemu zake wakati wa kuzihitajia ruhusa hizo na kupatikana sababu zake, liyuktada bihi fiha, ili afuatwe katika ruhusa hizo. Fa inna Allaha ta'ala yuhibbu an tu'ta rukhasuhu kama yuhibbu an tu'ta azaimuhu, Allah anapendelea zitekelezwe ruhusa zake kama anavyopenda zitekelezwe yale mambo yake ya wajibu. Pia ruhusa, Allah anapenda zitekelezwe ruhusa zake. Mtu akiwa mgonjwa asifunge Ramadhani, afungue ale, kwa sababu ni ruhusa hiyo. Kuna mvua, watu wafanye jamii, ni ruhusa hizo. Inna Allaha yuhibbu an tu'ta rukhasuhu kama yuhibbu an tu'ta azaimuhu. Athamin, adabu ya nane, an yuqallila isti'mal almata'im allati hiya min asbabi albalada wa dhu'fi alhawas. Apunguze mwanafunzi kutumia vyakula ambavyo ni sababu ya ujinga na udhaifu wa hawas, vitambuzi vyake. Apunguze kutumia vyakula ambavyo ni sababu ya ujinga wa dhafi alhawas, na pia udhaifu wa vitambuzi vyake, udhaifu wa akili, udhaifu wa macho, udhaifu wa kila kitu. Apunguze vyakula hivyo. Katufahi alhamidhi, kama lile tufah ambalo ni chachu, tufaha ambalo lina uchachu uchachu, lile kali ukilila, wasema linapunguza pia akili. Apple lile ambalo ni bichi bichi au halina utamu, ndiyo chachu ambalo linapunguza akili. Walbaqilla, albaqilla ni full. Unajua full sio full ya Kiingereza bwana, chakula full, unajua kama maharagwe hivi, full inakuwa kama maharagwe hivi. Kupunguza pia vyakula kama hivyo. Washurbil khalli, na kunywa siki. Unajua siki eh? Pia kupunguza hiyo. Wakadhalika ma yukthiru istimaluhu albalgham almuballida lidhihni almuthqila lilbadan, vile vile inayokithirisha kutumia kwake albalgham. Hapa katika koo kunakuwa na vitu vinazuia zuia ambavyo vinapumbaza akili, pia vinatia uzito mwili, vitu vile ambavyo vinashika shika masamli samli yale, ha? Kutumia masamli samli mara kwa mara yale masamli yale mazuri mazuri, masiagi yale ya masupermarket, Mnakula mikate mnapakiwa masiagi, msitumie vitu vile. Ushanifahamu eh? Qala kakathrati albani, inasababisha hiyo maziwa mengi, kukithirisha maziwa, samaki kukithirisha sana pia, wa ashbahi dhalik, na mifano ya hivyo vitu ambavyo vinasababisha balgham katika koo hapa, ndio hiyo kathrati alban, maziwa mengi, wa samaki wa ma ashbaha dhalik. Wayambaghi an yastamila ma ja'alahu Allah ta'ala sababan lijaudati dhihni, sababan lijaudati dhihni, inatakiwa mwanafunzi atumie vile vitu ambavyo Allah amejalia ni sababu ya uzuri wa akili, akili inakuwa safi. Kamadghi luban, kama kutafuna ubani, walmustuka, mustuka yakul naw'un min anwa'i al-ilk, sampuli katika sampuli za iliki, ala hasbi al-ada, kwa kulingana na kawaida. Wa akli zabibi bukratan, kula zabibu asubuhi pia inasababisha usafi wa akili. Waljulab, julab asema ni naw'un min albaquli hizi, ni mboga mboga hizi. Wa nahwi dhalika mimma laysa hadha mawdhi'a sharhihi, na mfano vitu hivyo katika vitu ambavyo hapa sio mahali pa kuvisherehesha sana. Kwa umuhimu ni kuacha vitu ambavyo vile ambavyo vinalaza akili, kula vitu ambavyo vinaamsha akili yako. Sawa. Wayambaghi an yajtaniba ma yuwarithu an-nisyana bil khassa, wayambaghi an yajtaniba ma yuwarithu an-nisyana bil khassa, pia inatakikana kujiepusha na vitu ambavyo vinasababisha kusahau, vinasababisha kusahau sahau. Kaakli suri al-fa'r, kaakli suri al-fa'r, kama kula makombo ya panya. Sawa, eh? Ubwabwa umebaki ule, kumbe panya kaula, wewe unakwenda kubakia wakia asubuhi asubuhi tena unataka kuwahi darsa, unajichapa kwa vitu vile, ujue kwamba hii inasababisha kusahau. Sawa, eh? Wa qiraati alwahi alqubur, na kusoma zile mbao za makaburini. Wasema pia hii inasababisha kusahau sana. Alwahi alqubur ni yale mabao yanayoandikwa andikwa majina nini, ndio alwahi alqubur. Wadukhuli baina jamalaini maqturaini, wadukhuli baina jamalaini maqturaini, kuingia baina ya ngamia wawili waliofungwa, kuingia baina ya jamalaini, ngamia wawili waliofungwa. Kala marbutaini baadhihima fi baadhi, ngamia wamefungwa baadhi yao kwa baadhi nyingine, wao ukawa unakaa baina yao. Sema hii pia inasababisha kusahau sahau mara kwa mara. Wa ilqa'i alqummal, qummal ni wale chawa, wale chawa wakiingia katika kichwa mara kwa mara, mara kwa mara una chawa, si ndio chawa wale? Hiyo pia inasababisha kusahau sahau akili yako. Wa nahwi dhalika min almujarrabati fihi, na mfano hayo katika mambo ambayo yanajaribiwa katika mambo haya. Hawa hawezi wakaandika mambo ambayo sio, ni kwamba haya mambo ni mujarrab, yamejaribiwa. Kwa hiyo mwanafunzi anatakiwa ajiepushe na mambo haya. Hadha wallahu a'lam, sallallahu wasallam wa baraka ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in.